Hello mtazamaji wa Manyuz TV, nikukaribisha tena katika chaneli yako ambayo inakupa stories pamoja na trending za habari za burudani, michezo pamoja na kijamii. E bwana, ngoma ya Mbosso Khan inayokwenda kwa jina la Yataniua alomshirikisha msanii Diamond Platnumz kutokea katika lebo ya WCB Wasafi. Wasanii hawa ambao walishirikiana katika ngoma ambayo inapatikana katika EP mpya ambayo imezinduliwa juzi tu, lakini imeonekana ngoma hiyo imekopi kutoka katika ngoma ya msanii kutokea nchini Nigeria anayetambulika kwa jina la Asake, msanii mpya kabisa, lakini anafanya vizuri katika anga za kimataifa pamoja na kuwa ni msanii ambaye hana muda mrefu katika soko la muziki kutokea nchini Nigeria. E bwana, ngoma ya Diamond Platnumz imekopi kipande katika nyimbo inayokwenda kwa jina la Peace Be Unto You kutokea kwa msanii Asake. Kama tunavyofahamu, YouTube haiangalii huyu ni mtu maarufu au ni mtu wa kawaida. Hata ikitokea msanii mdogo nyimbo yake ikawa imekopiwa na msanii mkubwa ambaye tayari ana jina, haitaangalia hivyo, hiyo video itatolewa mara moja. Na katika ngoma hii ya Yataniua ya msanii Mbosso Khan featuring Diamond Platnumz, kilicho mechi ni audio ambayo imepewa copyright claim kutoka katika record label ya Empire kutokea nchini Nigeria ambayo inamsimamia msanii huyo Asake. Ukisikiliza vizuri kipande ambacho ameimba Diamond Platnumz na ukasikiliza ngoma hiyo ya Be Unto You ya msanii Asake, vinafanana 100% kabisa. Kwa hiyo lazima tu wange claim record label hii ya Empire ambayo inamsimamia msanii Asake, hata kama YouTube isinge match. EP ya msanii Mbosso ambayo imeachiwa juzi ilikuwa ina track sita, na katika track hizo ya kwanza ilikuwa ni hii ya Yataniua featuring Diamond Platnumz, ya pili ilikuwa inaitwa Asalam featuring Mudi H. Namba tatu Wayo featuring Yalevis Dawea. Namba nne Shetani featuring Costa Titch and Alpha Cat. Namba tano ilikuwa ni Pole featuring I am Ruby Africa. Namba sita ni huyu hapa ambayo ameimba yeye peke yake. Bwana, hiyo ndo listi nzima ya ngoma ambazo aliziachia katika EP msanii Mbosso Khan, na mojawapo ndo hivyo imeonekana kuwa imematch na ngoma kutokea katika record label ambayo inamsimamia msanii Asake na kuclaim kuwa nyimbo hiyo imefanana kabisa na nyimbo ambayo ameimba msanii Asake inayokwenda kwa jina la Peace Be Unto You. E bana, tuendelee kufuatilia. Hatujajua kama hii ngoma inaweza ikarudi tena katika mtandao wa YouTube au ndo itakuwa imeondoka moja kwa moja, na ni makubaliano gani ambayo wataingia ili kuiachia tena hii ngoma ikaendelea kuwa katika mtandao wa YouTube. Nilikupa hii habari ambayo imetrendi sana kwa siku ya leo kutokea katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo YouTube kwenyewe pamoja na mitandao mingine kama Instagram pamoja na Facebook. E bana, tukutane katika video zinazokuja kutokea hapa Manyuz TV. Sina la ziada kwa sasa, tukutane baadaye.